Majina naitwa Kidero Jasuba, kijana kutoka Homa Bay County, kijana kutoka Mfangano. Mimi ndo msemaji wa vijana wa Suba wote. Mimi ukitaka kwa vijana wa Suba, mimi ndo msemaji. Mr. Speaker, nitaanza na mada ya Homa Bay. Tukienda Homa Bay rally ya tarehe 16, tutaanza na Rusinga, tukuje Mbita, tuende Sindo, tuende huko Nyandoto yote, turudi tumalizie Homa Bay County. Na mimi nataka niwaambie pale, kama wewe ni goon my friend, and siku hiyo ambia baba yako ama Gladys Wanga ama Opondo Kaluma wakununulie sanduku ikuwe kwa mlango yako, na wakununulie suti ya kukuzika nayo na tai na viatu, kwa sababu hiyo siku hatutacheza na mtu anaitwa goon. Kwanza Sifuna aliniambia akikuwa president, mimi ndo nitakuwa the minister of dealing with goons in Kenya.
Asante. Hiyo ni kazi umepata bwana.
Kama unajua wewe ni goon, kama wewe ni goon, Sifuna akikula Biblia na kuambia utahama uende ukae Uganda, na kama utaenda Uganda bado nitakuja nikutoa Uganda na nikuweke ndani ama unapigwa risasi kama wewe ni goon. Mimi goon mimi sitacheza naye, nikupiga risasi, naambia askari akupiga risasi ukufe, kwa sababu hawa goons ndio wanaharibu kila kitu hapa.
Anza na huyo ako nyuma.
Hata hapa Jacaranda wamejaa, wakishapatiwa 10,000 wanakaa kama zile ndama zimenyonya, anatupa miguu tu hivi, na wakipatiwa milioni 1 kama hapa Jacaranda mlipatiwa milioni 1 na bado mjakuwa matajiri, na sasa 10,000 utakuwa tajiri. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, sisi tunakuja, na mimi kama kijana yenyewe nafaitianga watu wa Homa Bay. Siku hiyo tunakuja kuwauzia ajenda ya Linda Mwananchi, hakuja kuwauzia mambo ya goon. Na nimekuambia for free vijana wetu, mimi ni kijana wenyu. Linda Mwananchi ni tsunami. Ile ukicheza na yeye unakuja wewe ni goon, watapita na wewe hadi kwa mlango ya mama yako. Sasa kama wewe unajua wewe ni goon my friend, chukua pesa vijana, kauru pesa. Pesa nitiere tu etutam kama kauru pesa tuzibe ndo zetu. Nimekuambia kwa Kijaluo. Mimi nawaomba tu. Kwa sababu hiyo siku itakuwa mwecheche, nitakuwa mbaya.
Ni mbaya.
Nitakuwa mapanga le.
Hey.
Nitakuwa hakuna kucheza na mtu.
Unatupa kwa maji.
My friend, utakuwa unapigwa kama brakaka, utakuwa unaogelea tu huko Mfangano. Ukifika Mfangano kwetu, unapata tu goons wengine wanaongojea. Wanakupiga kurudi Mbita, ukifika Mbita ni kifo. Ama unajua Mbita ni mahali pabaya sana ndugu yangu. Ukiwekwa hivi katikati, aje uende Rusinga, ukifika Rusinga huwezi enda, ni maji. Ukifika ukienda hivi Mbita, unaenda Mfangano. Ukienda hivi, unaenda nini? Unaenda Kotieno. Pale hakuna no go zone. Utapigwa ndugu yangu. My friend, mimi nataka niambie Sifuna. Sisi ni vijana wako na uko na future. Mimi sasa speaker, wacha niwaambie. Mimi nawaambia hapo for free. Ukienda kwa mtandao, nimekuwa TikTok hapa live. Nilikuwa na around 1 300 wenye wana watch kitu tunaongea hapa. Mr. Speaker, tusidanganyane. Hii ni wakati wa kijana. Hata ufanye nini? Na mimi nawaambianga kila siku Waluhya. Hii ndio wakati yenu ya mwisho. Sifuna akicheza na hii chance, baba anga amuka hapa, Sifuna utaikuwa president. Ndio hii. Hii ukidanganywa ukuwe deputy. Kwa sababu sisi pia tumekutegea tu kuwe president. Babu Owino anakuja. Babu Owino akitoka kwa governor, tunamweka hapo president. Sasa Sifuna, hii ndio chance yako. Mtu asikudanganye. Kalonzo aende atafute kura yake, akuwe deputy wako. Matiang'i tutampatia CS ya nini? Ya interior. Hapa ako sawa, ama education. Nimeshapanga kazi.
Pinye watu tupe huko.
Hapo uko sawa kabisa.
Ufinye watu iko sawa.
Sawa.
Then huyu mtu wa koti kubwa huyu tutampatia yeye, atakuwa maybe wa kuongelea wazee, wazee, wa
Mpishi wa sitamu.
Agriculture huko.
kuongelea wazee, wa kuongelea tu wazee.
Yeye mpishi.
Village elder.
Anaitwanga village elder.
Village elder.
Na anapatiwa, alafu Sifuna atampatia magari kama 10 yenye mnampeleka kwa Wamunyoro. Wamunyoro, mimi nataka nikuambie, Wamunyoro, wacha siasa ya ukabila. Wamunyoro, sisi tulikutetea hapa, hakuna hata kitu ulitupatia. Asante ulitupatia, bado natuambia mitego. Wamunyoro, acha nikuambie, hii kitu ni ya Sifuna. Hata uweke tu huyo kijana anaitwa Methu. Methu ni nobody. No, Methu ni nobody. Sifuna ndako na nyota my friend. My friend, kitu ya mtu ni ya mtu my friend. Mimi niwaambie for free. Sifuna ni wakati yako na Waluhya.
Nyota yake inang'aa.
Abaluya. Eza babola nyanga ino. Sifuna ni mwana wenywe. Nimumulekha sauri yenyu. Simulinyola president yani hadi siala silabwa. Na Sifuna.
Is any time yako ya kurabu Baluya bosi osi.
Awe ni mloya.
Abaluya baliana bakendanga ne patipati mujakaranda muno. Muluya anatembea na patipati kama mganga. Bado anasema Sifuna ni tu hawezi. Naye mwenyewe nyumba ya mabati na kushinda. Bwana Sifuna, acha nikuambie. Wale wanakupinganga watu wanateseka wote. Ukiangalia pesa yao ni fuliza fuliza fuliza. Mtu amemaliza tu. Mimi kutoka nikuje Jacaranda hapa. Mimi nimeenda nyumbani kwetu mara 10. Huyu mwenye anaitwa sijui Asamba. Asamba ana nyumba atakwao. Ekolomani ana nyumba. Mwingine sijui anaitwa Heart of the Land ana nyumba. Wale wote hapa wana manyumba. Nuru Okanga sijui ndio ako na nyumba tu.
Hakuna.
Nuru ako na nyumba.
Ile ni ya sister yake.
Nuru ako na nyumba, ako na kisiagi. Nuru ako na akili my friend.
Ile
Nuru amejengea mama yake nyumba atakushinda hapo watu wa Jacaranda. Mimi nishaenda kwa kina Nuru.
Hapana, ile
Nuru ako na kuku, ako na bata. Na ako na oyoyo. Ni walo.
shida.
Unajua nyinyi mnapiga tu mdomo. Bwana ule kijana usimuoneke na hizo ndevu zake. Ule mtu mimi najua kwao. Mimi nataka niambie ndugu zangu Waluya. Sisi kama tuko na James Aggrey Orengo the party leader. Kama huwezi zoea James Orengo kwa hiyo Linda Mwananchi ama tu Bwana Bedmos Guni.
Orengo wadagi. Orengo to Orengo wadagi.
Haya. Babu Owino. Babu Owino ndio gavana wa Nairobi. Sisi tunataka Waluya. Tukuwapatia pia mkumbuke kijana wetu. Tukumbuke kijana wetu huyu kijana mdogo huyu. Ukishikwa penda na kusema hata huku guna akishikwa. Hata ukishikwa sasa wewe good.
Babu ndiye atakutoa.
Babu naenda kukusimamia. Si huyo.
Babu, mimi sijapinga babu.
Unaona? Tusimama pa good. Huyu jamaa anakaa tu good.
Sijapinga.
Huyu jamaa ukimpata kwa mlango yako tu, anatoka kwa plot yako. Unafikiria utapata TV yako? Huyu jamaa ati ndio Ruto anapatia 10,000. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie tu wa Jacaranda. Ile saa hii, ile ni hoteli. Kuleni pesa, hiyo ni pesa yetu. Chukueni pesa mkichukua. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo. Nyinyi sijui mnataka nini kwa hii gavana ya Ruto hii. Mtu mwingine anasema sijui nataka nikuwe party leader, mwingine sijui anasema yeye nataka kukua Oburu.
Anataka power.
Oburu umekuwa confused. Mimi nawaambia kila siku Raila akifufuka sasa yeye vitu Oburu anafanya. Raila anasema acha tukufe tena. Kwa sababu huyu jamaa anakaa cartoon. Huyu jamaa anakaa tu kama cartoon. Na Gladys Wanga, wacha nikuambie kitu uliongea jana.
Wadagi, wadagi.
Kama unajua utaharibu mkutano wetu. Gladys Wanga, hiyo boma yako tutachoma. Tutachoma. Na mimi Kidero Jasuba, mimi ni mtu wa Homa Bay na kuongelesha kama gavana wangu. Mimi sikuogopi. Mimi sikuli kwa Gladys Wanga, sikuli kwa Ruto, mimi sikuli kwa Oburu.
Kino na mheshimu. Ulali huko.
Nataka niwaambie Wajaluo wetu mwache kutumika. Ili Luo Nyanza ndio ukitaka gun, hata wewe ni Mjaluo wasiende gun hapo. Na amesoma.
Good haya.
Sasa gun uko na future. Ndugu yangu, acha kazi ya gun. Hata mimi nilikuwa gun na nikawacha. Mimi siku hizi ni pastor. Mimi hata ukinichokoza saa hii, ukinichokoza nakuacha.
Gani? Kanisa gani?
Kitambo nilikuwa nacheza na nilikuwa nimepita nayo kitambo.
Unaniombea?
Lakini mimi niko sawa. Ndugu yangu, gun, wacha nikwambie ukikuwa gun, unakuanga ukitembea na kifo kwa mkono yako hivi.
Asante.
Ndugu yangu, acha uguni. No, tulia.
Sasa babu yangu hakufanya kazi kwa bidii.
Ngoja. Nguni anatumiaka kama suruali ya malaya. Wewe utatumika tu, watu wakibenefit up. Unaona kama sisi Sifuna akiingia na wakina Babu Owino. Mimi niko tu kwa mafuta natembelea V8. Wewe bado unateseka na kutupia sawa kuchukua hii. Wacha uguru. Unaona mimi niliwacha uguru niko msafi. Hizi pesa ni pesa tu. Hii pesa moja nalipa nayo rent. Ona nimechafua. Ndugu yako ache kutumia uguru. Nitakusaidia. Wewe ni kijana mzuri umesoma. Hata ni kama umesoma kunishinda, umemaliza form 4. Sasa kwani unafanya uguru? Wewe handsome boy hata kunishinda.
Bana pesa, pesa.
Wewe mwenyewe ni handsome boy hata kunishinda. Unakuwa cool. Bro, wacha kutumika kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya ndo unaruanga hivi unaingia. Na Wakenya nikimalizia, ukitaka mteseke, twende mkichagua Ruto. Utatembea hadi ile suruali yenye mwanaume alinunua ina wewe. Itararuka hadi baki mpira tupu. Ukienda kwa mtoni ukitoa hivi, mtu anafikiri unatoa ina wewe, kumbe ni mpira. Kama saa hii amemaliza miaka 4 unateseka hivi, hata ina wewe imekushinda kununua.
Malizia, malizia.
My friend, mtateseka.
Sasa bwana ubaya. Kama imebaki kama.
Chagua tu yeye. Sisi tunajua Sifuna. Sifuna kama hutaki, tutakutandika duka leo kiti.
Aya.
Tutakutandika Sifuna. Mimi nimekuambia kuna kuchapa hivyo wakati ukana kusali president yetu.
Huyu ni pasta anataka kupiga Sifuna sasa.
Hiyo tutakuchapa, hiyo tukubembeleza. Tukishamaliza tunakwambia Mr. President pole.
No.
Tume apology. Asante.
Washamalizia pastor.